Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allahu tabaraka wa taala ambaye ametukutanisha kwa mara nyingine katika hii darsa ya funga. Kwa wale ambao tunafuatilia kwa pamoja, tupo namba 2 katika darsa yetu ya funga, na leo tulisema tutakuwa tunaangalia funga ya wajib ambayo si funga ya Ramadhani, na haya ni mambo ambayo tuko nayo katika jamii yetu. Na leo tutaanza na funga ya nadhiri. Funga ya nadhiri asli yenyewe inakuwa ni funga ma yajibu lilinsani au ma yajibu alijab lilinsani, ni ile ambayo mwanadamu mwenyewe amejiwajibishia. Na hii funga ya nadhiri lazima tuweke usawa. Nadhiri ni kitu ambacho ukiweka lazima utekeleze. Allahu tabaraka wa taala anawazungumzia wale watu wema kwa kusema yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wanatekeleza nadhiri na wanahofia siku ya Kiyama, siku ambayo shari itakuwa ni zenye kuenea. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema man nadhara an yutia Allah, yeyote ambaye ameweka nadhiri ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ananukuu Mama Aisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba afanye, lakini waman nadhara an yasiyah, na yeyote ambaye ameweka nadhiri ya kumuasi Allah, basi fala yasih, wala simuasi, kwa sababu nadhiri lazima ijulikane. Nadhiri ni kitu gani? Nadhiri ni mtu kusema au kuweka, mimi siku fulani nitatoa sadaka 100,000. Ukiweka hiyo tayari ni nadhiri. Au nadhiri ni kusema nitatembelea kituo cha watoto yatima. Au nadhiri ni kusema nitampa shekhe fulani kiasi fulani. Hii ni nadhiri moja kwa moja na lazima utekeleze. Pia inaingia mtu kusema mimi siku ya Jumatano nitafunga, naweka nadhiri ya kufunga. Ukiweka nadhiri lazima ufanye nini? Utekeleze. Lakini kuna nadhiri mbaya ambazo lazima tuashirie. Yawezekana mtu akaweka nadhiri kwamba nikipata jambo fulani nitakula chooni. Nadhiri kama hii haiwezekani. Nadhiri kama hii haingii kabisa katika dini, isipokuwa huyu mtu tutakuja kumuona mbele nini hukumu yake ambayo inakuwa inatokea. Kwa hiyo nadhiri inayotekelezwa ni ile nadhiri iliyokuwa nadhiri ya jambo la kumtii Allahu tabaraka wa taala, lakini nadhiri ya kumwasi Allahu tabaraka wa taala haiwezi kuingia. Na pia lazima tutofautishe baina ya nadhiri na mitego. Inawezekana mtu akasema nikipata gari nitafanya hili, wewe unaweka mtego. Nadhiri si lazima uning'inize kwamba Allah akupe kitu fulani. Huu mtego wako umeingia kwenye nadhiri, lakini nadhiri waweza ukasema nitafanya hiki bila hata kupewa na Allahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo nadhiri, mtu akiweka nadhiri ya kufunga imeingia kwenye kipengele cha funga ya wajib, na lazima mtu afunge, na asipofunga anapata dhambi na atahukumiwa. Aina ya tatu ya funga ya wajib ni ma yajibu liilla, ni ile funga ambayo inapata uwajibu na inapata ulazima kufunga kutokana na illa ama dosari ambayo imetokea. Wa huwa siyamul kafarat, nazo ni funga za kafara. Funga za kafara ziko aina nyingi. Funga za kafara aina ya kwanza, yawezekana mtu amemuingilia mkewe katika mchana wa Ramadhan. Ilitokea siku moja sahaba anaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, nimeangamia, nimemuingilia mke wangu mchana wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja anampa hukumu huyu mtu, funga yake afunge miezi miwili mfululizo. Takuja utaikuta mbele huko, mtu anayemuingilia mkewe mchana wa Ramadhan kwa makusudi, basi hukumu yake atafunga ile siku kwanza, deni atalipia, alafu tena atakuja atafunga miezi miwili mfululizo. Hiyo ni funga ya kafara aina ya kwanza, nayo ni wajib, si sunna.
Lakini funga aina ya pili ya wajib inayoingia ni funga ya kafara ambayo mtu ameua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa anasema, wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a, haifai muumini kumuua muumini mwenzie, jambo hilo ni makosa. Sasa yawezekana mtu ikawa ameua. Allah anasema waman qatala mu'minan khata'a fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli, mtu ambaye amemuua muumini, amemuua Muislamu, basi hukumu yake ni kuacha huru mtumwa, alafu tena kutoa dia kwa ile familia ya Waislamu ambayo wameua. Na dia yake ni nini? Anatakiwa atoe ngamia 100. Allahu tabaraka wa taala aliendelea kuzungumzia masala kama hayo, mwisho akasema faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'aini, yule ambaye hakuweza afunge miezi miwili mfululizo. Hapa kuna watu labda wezekana dereva wa gari anakuwa mwenyewe anakwambia mi bodaboda akikatiza tu njiani, wanavonikera bodaboda na mkanyaga, basi dia yako ngamia 100 na kuacha huru mtumwa. Ukishindwa hukumu yako yatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo. Na katika kuua kuna kuua kwa kukusudia. Hukumu hii anaingia kwa aliyeua kwa kukusudia, lakini aliyeua kwa bahati mbaya vikathibiti vigezo kwamba huyu hajaua kwa kukusudia, bali ni bahati mbaya imetokea, haingii hapo. Lakini kwa yule ambaye amekusudia kuua, maana kuna kipindi mtu ameua kwa kukusudia ni tofauti na amekusudia kuua. Kuua kwa kukusudia ni kitu kando na kukusudia kuua ni kitu kando. Inawezekana mtu amekusudia kuua lakini hakukusudia kumuua binadamu. Ameenda porini anawinda, kafyatua mshale wake, nimekusudia kuua swala. Kipindi karusha mshale wake kweli kakusudia kuua, lakini bahati mbaya anakuja anajipitisha mtu katika ule mshale ama mkuki, basi huyu kakusudia kuua lakini hakukusudia kumuua swala. Tutoke hapo tuingie katika kipengele cha tatu ambacho ni funga za wajib ambazo mtu anawajibika kufunga pale atakapokuwa ameingia katika kafara kama hii. Nayo ni maneno. Kuna maneno ambayo tunaweka. Yawezekana mtu asema timu yangu ikifungwa mimi naweza nikanya mafungu kutoka uwanja wa Taifa mpaka nyumbani kwangu Kariakoo. Unachokula kipi wewe cha kuweza kujaza barabara nzima namna hiyo? Lakini huyu mtu hawezi kuachiwa eti kisheria ya dini kunya barabarani mafungu. Hapana. Allah anasema la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin. Haya maneno kafara yake ni kulishiza maskini 10 au kiswatuhunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema au kuwavalisha. Kwanza chakula ni kile mnachokula, mmekosa basi kuwavalisha. Faman lam yajid, Allah anasema kwa yule ambaye ameshindwa amekosa, fasiyamu thalathati ayyam, huyu mtu inabidi afunge siku tatu. Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, hiyo ni kafara ya viapo vyenu pale ambapo mnakuwa mmeapa. Kwa hiyo tuchunge maneno. Unacheza drafti katika maskani, nikifungwa nitafanya hivi, basi tambua unaingia katika hukumu hapo. Inawezekana umekaa na mambo yako ya kijinga ya mpira ukaamua kuweka baadhi ya ahadi si nini, unakuwa unaingia katika hukumu kama hizo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha man halafa ala yaminin, yeyote ambaye ameapia ameweka yamini ya jambo fulani, faraa ghairaha khairan minha, kisha akaona jambo fulani ni bora kuliko hilo aliyokuwa ameliapia, falyati alladhi huwa khair, alifate lile ambalo ni la kheri, kwa maana ili baya aliloapia aachane nalo. Je, kuacha tu kunatosha? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waliyukaffir an yamini, na atoe kafara kwa ile yamini yake ambayo ameiweka. Kwa hiyo viapo vyetu Tuangalie namna gani tunafanya, tunaingia katika kafara ya kufunga siku 3. Yaani unaweza ukaweka kiapo, ukinifunga katika mechi hii na kupa 1 2 3, au nafanya 1 2 3. Kuna mwingine anasema nikifungwa hapa nitaenda Lugalo nitafanya fujo jeshini kweli kweli. Watu wakaambia utaumia kule, kule kuna wanajeshi hawaangalii sura kule. Mwisho wa siku huyu mtu sasa anatakiwa aachane na kwenda kule, bali kisheria huyu mtu anatakiwa afunge siku 3 kutekeleza ile kafara yake, baada ya kuwa ameshindwa kulishiza maskini 10 au kuwavalisha maskini 10. Ama aina ya tatu na ya mwisho ambayo tunaiashiria ni dhihar. Yawezekana mtu akamfananisha mkewe na mama yake mzazi, kumwambia wewe ni sawa na mama yangu mzazi. Hii kisheria inaitwa dhihar, na tutozama mno katika dhihar kwa kuwa ni masala mazito ya ndoa hayo, lakini hukumu yake Allahu tabaraka wa taala ametufundisha ni kuacha huru mtumwa, mtu aliyekosa, faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabiaini, afunge miezi miwili mfululizo. Kwa leo tuweke kituo hapo, insha Allah katika darsa inayofuata tutaendelea na muendelezo wetu huu. Usiache kusubscribe katika Masjid Mtoro Online TV na kuwa pamoja nasi kila siku, utapata faida ambayo itakukumbusha mengi mazuri kwa ajili ya dini yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.